Na polisi katika kaunti ndogo ya Kirinyaga Magharibi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 60 aliyeuawa na mwili wake kutupwa kwenye shamba la kahawa. Inadaiwa kuwa Esther Wambui Muthike alikuwa akirejea nyumbani kutoka kituo cha biashara cha Kahiro alipouawa na mwili wake kutupwa mita chache kutoka nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Mwanahabari wetu George Keru ana taarifa hiyo tena kwa kina.
Ilikuwa kilio na huzuni katika kijiji cha Kahero, eneo la Ndia katika kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwili wa Esther Wambui kupatikana umetupwa kwenye shamba hili mita 500 kutoka nyumbani kwake.
Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa, kwa hivyo ilikuwa kama ni makusudi tu.
Tuseme hakuna kitu ama mambo ya shinda ya shamba ama ni nini, mwenye amemuua amemuua kwa makusudi.
Mary wa Mwirua, dada yake marehemu, anasema kuwa alipokea ripoti hiyo kutoka kwa jirani yake.
Niliambiwa na simu, nikapigiwa, nikaambiwa sister yangu ameuawa. Nikachukua miguu, nikakuja nikakuta ameuawa kwa kahawa hapo Kaharo. Mboga zimewekwa hapo na kuni zile alikuwa anaenda kupika.
Wakazi hata hivyo wamelaumu polisi kwa kuzembea katika utendakazi wao. Wanadai kuwa hili sio tukio la kwanza la mauaji eneo hilo.
Last month kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba. Mimi nataka kusema ile mambo inatendeka katika area ya Kirinyaga si mambo mazuri. Na ningetaka kusema pia hata serikali wakati inapatiana barua za watu ambao wanauza pombe, watu wa virambu, serikali hiyo ikiangalia.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kirinyaga Magharibi, Moses Koskei, amesema kuwa wameanzisha uchunguzi na kuwataka wakazi kutoa taarifa za kusaidia polisi kuwatia mbaroni watu waliotekeleza mauaji hayo. Mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Kerugoya. George Kieru, NTV.